Mazungumzo ya mawaziri wa ulinzi katika siku ya kwanza ya mkutano yatahusu kuiunga mkono Ukraine na kuimarisha ushirikiano wa sekta ya ulinzi ya taifa hilo. Mkurugenzi wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas, kabla ya kuanza kwa mkutano huo, amesisitiza juu ya umuhimu wa kuendelea kuisaidia Ukraine. Mawaziri hao watakaokutana kesho wanatazamiwa kumshinikiza Rais wa Urusi Vladimir Putin akubali kusitisha vita dhidi ya Ukraine na kujadili kuhusu hali ya ukanda wa Gaza, wakati mataifa wanachama wa umoja huo yakikabiliwa na mgawanyiko kuhusu hatua za Israel katika ukanda huo. Wakati mawaziri wakieleza hayo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameitaka Israel iachane na mpango wa kuidhibiti Gaza. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, Guterres ameandika kuwa tangazo la Israel kuhusu nia yake ya kuitoa Gaza linaashiria awamu mpya mbaya. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, Guterres ameandika kuwa tangazo la Israel kuhusu nia yake ya kuitoa Gaza inaashiria awamu mpya mbaya na kubainisha kuwa itawalazimisha maelfu ya raia kukimbia na kuzitumbukiza familia katika hatari kubwa. Kauli hiyo ya Guterres inatokana na kauli ya waziri wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich aliyebainisha kuwa ikiwa kundi la Hamas halitasalimisha silaha, Israel itatoa sehemu ya ukanda wa Gaza kila wiki kwa muda wa wiki 4. Chini ya pendekezo la Smotrich, Hamas itapewa uamuzi wa mwisho wa kusalimisha silaha zake na kuwaachilia mateka wanaoshikiliwa huko Gaza tangu Oktoba 2023. Wakati huo huo, rais wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen amekemea shambulio kubwa zaidi la Urusi mjini Kiev tangu Julai mwaka huu, ambapo watu 23 wakiwemo watoto wanne wameuawa, huku ofisi ya ujumbe wa Umoja wa Ulaya pamoja na majengo ya jirani yakiharibiwa. Jeshi la Ukraine liliripoti kuwa Urusi ilitumia ndege zisizo na rubani 600 na zaidi ya makombora 30 ya masafa marefu katika shambulio hilo, likiwa ni kubwa zaidi mwezi huu. Idi Wesu, Azam News.